Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi baiti tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu wapenzi watazamaji wa Nurdin Dawa Kenya, leo niko Daawa Mitaani, sehemu za Mukuru kwa Reuben. Hapa mahali nipo ni kiunganishi kati ya baina ya Lungalunga na Mukuru kwa Reuben. Nimepata mwaliko wa dada yetu moja ambaye kwamba ametupigia simu na akatuambia anataka kuwa Muislamu. Basi sisi hatuchelewi, tunakuja haraka haraka, tunamuslimisha na tunafanya hiyo kazi mitaani haraka haraka inawezekanavyo. Kwa hivyo video yenye unaona hapa ni huyo dada yetu mwenye anataka kuislimu, na tunaanza hayo maneno sahi. Dadangu, naomba urudie yale maneno yenye nitasema nyuma yangu. Hiyo ukishamaliza kusema tayari wewe utakuwa Muislamu, na kila ambacho Waislamu inawahusu wewe inakuhusu, na kikubwa zaidi inatakiwa usome. Kwa hivyo rudia haya maneno yenye nasema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Takbir, Allahu akbar. Hayo maneno nitarudia tena katika lugha ya Kiswahili ndio ujue manake ni nini, umesema nini, ndio ukae ukijua unafaa kusema hayo maneno, wewe tayari ni Muislamu. Kwa hivyo inamaanisha hivi: nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tayari wewe ni Muislamu, na kuanzia sasa kila ambacho Waislamu inawahusu na kuhusu sala, zaka, saum, kila kitu yani yenye Waislamu wanafanya, tabia mzuri, kubadilishe vazi, insha Allah, kulingana na neema, baraka, rehma ya wakati mtu yenye anaislimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Pindi nusra Allah Subhanahu wa Ta'ala itakapowasili, itakapokujieni nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anasema mfanye istighfar kwa wingi. Wakati mtu anaislimu baraka zinashuka mahali pale na kwa Waislamu wote. Kwa hivyo tunatakiwa tulete tasbih, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ala ama kusema alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, Allahu akbar. Hiyo maneno urudie mara mingi na uombe dua chochote yenye unataka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakufanyia kwa wepesi, kwa sababu anasema utaona watu watakapoingia katika Uislamu fi dini lahi afwaja, watu wataingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wengi. Kwa hivyo hiyo wakati ufanye tasbih. Na wewe ndugu yangu mwenye unatufuatilia katika huu mtandao wetu wa Nurdin Dawa Kenya, ufanye hivi, usubscribe, ulike, ushare, ucomment, ndio ili iweze kufikia watu wengine pia wajue nini tunafanya. Na pia tunataka wamama wajitokeze wakuja wamsaidie dada yetu, wamnunulie nguo, yani wamvalishe ni Kiislamu kikamilifu, ili na wao wapate neema, baraka, ile kitu yenye wametanguliza. Hata si wamama pekee, hata waumini wa Kiislamu wanaume pia vile vile tunawakaribisha, mchukue dada yetu mumnunulie nguo. Mtu mmoja ajitokeze na mnunulie nguo amvalishe dada yetu, na insha Allah Mwenyezi Mungu ndio atamlipa. Yeye ndio mwenye malipo zaidi, sio sisi. Sisi tumefanya ile kazi yenye ilikuwa inatuhusu, na pia tukiwa na uwezo tunamnunulia dada yetu. Kila mtu anataka hiyo neema, na ni wakati wa kuikimbilia. Ndugu yako Muislamu akikualika kuwa kuna neema mahali fulani, chukua, unafanya haraka uchukue, kwa sababu hujui leo utakuwa, kesho utakuwa. Sisi wote hapa duniani ni wageni, na kila mtu anafaa harakishe Achukue hiyo neema na baraka na maghfira na hizo fadhila za Uislamu. Hizo ni miongoni mwa fadhila ambazo kwamba zitakufanya wewe ili siku utaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.